Mkabila ambaye alikuwa anatusumbua sana, na tulifukuza yeye akaenda nyumbani asubuhi na mapema. Na mimi najua nyinyi mnajua kwa nini tulifukuza yeye. Ni kwa sababu yeye alikuwa anasema tugawe Kenya, ati kuna wananchi wale wanafaa na kuna wananchi wale hawafai. Ndiposa hata juzi wakati rais amesema hii mambo ya kitambulisho ya mtu kuulizwa maswali ya kuambiwa sijui babu yako alikuwa nani, leta nyanya yako, hiyo ni mambo ya upuzi, Wakenya wote wawe sawa. Mkasikia yule mkabila pamoja na wenzake kina Watermelon na wale wengine ati wanapinga, wanasema rais anataka kupatia refugees kadi ya kupiga kura. Nyinyi ni refugees? Si nyinyi ni Wakenya? Siku ile hiyo watu watajaribu kufika hapa, mwatoe mbio ya kimataifa, waambiwe wasikuje kukaribia kuongelesha refugees. Sababu wakati tunajaribu kusawazisha Kenya, hao wanaturudisha gia ya kuweka nyuma. Mara mingi watu wanatuuliza, kwani rais alikosana nini na yule mkabila? Hakukosania kitu ingine. Walikosana kwa sababu tukijaribu kupanga Kenya iwe ni nchi ambayo wananchi wote wako sawa, yeye anasema ati Kenya ikuwe kama kampuni, kuna wale wako na shares na wale hawana. Anasema ati tugawe Kenya, watu ya Laisamis kama hii wawachiliwe wapambane na jua na hali yao. Rais wetu amesimama na kusema kila Mkenya lazima ajihisi yako ndani ya taifa la Kenya. Chochote ambacho kinapatikana katika taifa igawanyishwe mpaka ifike hapa Laisamis, ili mwananchi wa kawaida apate kujihisi kweli yeye ni Mkenya wa taifa hili. Mimi nawahakikishia maneno yenu ya Marsabit ikifika pale kwa meza hatuwezi kukawia nayo. Tutawahakikishia tumewafanyia haki, kwa sababu nyinyi kwa miaka nyingi mmewachwa nyuma kwa sababu ya kubaguliwa. Mimi nawahakikishia kwamba kama kuna serikali itawasawazishia upande wa barabara, upande wa stima, upande wa maji, upande wa afya, ni serikali hii ya Kenya Kwanza ambaye iko kwa sasa. Na tutahakikisha kwamba hakuna mtu yoyote atasimama kati yenu na manufaa ya serikali ile ambayo mlipata. Nyinyi mnajua tangu 2022 wakati rais ameshika hatamu ya uongozi, Kenya ilikuwa ndani ya madeni ile ambayo haiwezi kutambulika. Ilikuwa imesemekana hii nchi karibu iuzwe. Rais amepambana mpaka amedhibiti uchumi, sasa amepata pesa ya kufanya kazi. Wakati anapanga kazi hiyo, mimi nataka niwahakikishie watu wa Laisamis mko ndani ya hiyo hesabu, hamwezi kuwa nje na pahali pengine popote. Gavana wenu wakati tumekuwa tukija ametueleza mambo mengi, na wakati atakuwa anazungumza wa mwisho, yeye atatoa summary ya ile maneno yote anataka rais wetu atimize hapa Laisamis. Sijui kama hawa bunge wanajua kwamba katika hii Laisamis, hata katika uchaguzi ule ulipita, Rais William Ruto alipata karibu 90% ya kura ambayo ilipigwa hapa. Kwa hivyo kama kuna pahali anafaa pia yeye arudishe mkono, si ni hapa hapa Laisamis? Ama si kweli hiyo maneno? Si ni kweli? Kwa hivyo mimi wakati nampatia ripoti leo jioni na kumwambia watu wa Laisamis wanasema nini, nitamwambia wanasema huko na deni yao, umekawia na maneno yao, harakisha ifike ndio wafurahi pia hao wajue kukupigia kura ilikuwa na manufaa, si ndio?